Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na leo by the way ni siku ya Paula. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Paula. Sherekea kutimiza miaka 20 toka alipozaliwa. Yake Paula alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2002, au sio? Mtoto mdogo sana huyo. Kwa hiyo mambo yote hayo ambayo alikuwa anayafanya alikuwa bado hajakamilisha miaka 20, lakini leo kakamilisha miaka 20 rasmi. Kwa hiyo Paula tunaweza tukasema kwamba ameingia kwenye umri wa utu uzima tayari. Yale majina ya utoto toto, mara sijui ni mtoto, mara sijui ni nini, nadhani yakome. Paula sasa hivi ameingia katika umri wa utu uzima. So mamake Kajala Masanja ameona bwana asilichukulie poa hili la mwanaye kuweza kutimiza miaka 20. Wamepitia mambo mengi sana, wamefanya vitu vingi sana, wamepitia mapito magumu na mazito, marahisi pamoja na mepesi, lakini yote maisha yanaendelea mpaka leo hii bado wapo wazima, wanapumua, japo watu wanawatukana mitandaoni na nini, lakini ndo hivyo, wao wanapendana na maisha yao yanaendelea. Wanaonekana ni watu ambao hawajitambui, wanaonekana ni watu ambao hawajielewi, lakini ndo hivyo wao wanapendana. Sasa bwana, leo katika kusherehekea siku ya kumbukumbu ya Paula ya kuzaliwa, mama yake ambaye ni Kajala Masanja ameamua kwenda kuweka bango. Tunafahamu haya mambo ya bango haya yalianzia kwa Zamaradi Mketema, yeye akamwekea bango mwanaume wake na kuandika pale maneno mazito sana, na kupenda mume wangu, wewe ndio kila kitu kwangu, na akaenda viral sana. Watu mpaka nchi za nje huko Ufaransa, Katari, wapi walianza kuongelea hilo bango ambalo aliliweka Zamaradi Mketema la kumuishi siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. No, ilikuwa ni Valentine Day kwa mume wake. Unaona bwana. Lakini akaja Harmonize Konde Boy Mjeshi naye pia akaweka bango. Lakini sasa hivi bwana mamake Paula Kajala Masanja ameenda mbali zaidi, na yeye bwana ameenda kuweka bango maeneo ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam la mwanae Paula kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Unaweza kuona hapo ni kitu kikubwa sana ambacho Kajala Masanja ameweza kukifanya, na nadhani pesa inatoka kwa Harmonize kwa sababu Harmonize bado yupo katika harakati za kujisafisha. Yaani hii jamani, ni tukatae tukubali, pesa hii imetoka kwa Harmonize kwa sababu Harmonize bado yuko katika harakati za kujisafisha na kuonekana bwana alikosea kile kitu ambacho alikifanya cha kumtaka mama na mtoto. Kwa hiyo Kajala Masanja ameweza kuweka bango maeneo ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ikiwa katika kuhakikisha mwanae anapata furaha, mwanae anasherehekea siku hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa akiwa freshi kabisa, akiwa freshi kabisa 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 kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka Makonde aombe po kayataka kayapata. So nadhani hapa hata watu wengine pia wanaona ni Harmonize ndo akafanyaje kananali. Huyo mwingine akaja akasema kwamba tuache kwanza tule kwa Nandy, tutakabwa jamani. Huyu hapa anasema tuacheni kwanza ili tuendelee kupata chakula kwa Nandy. Tutakabwa jamani. Mwingine akaja akasema kwamba hata langu lipo Ubungo, sema tu mimi sio star, watu hawalioni. Sasa hivi haya mambo ya mabango bwana ishakuwa ndo fashion. Watu walikuwa mwanzo hawafahamu kwamba kuna hiko kitu unaweza ukafanya na process ni ndogo sana, yani hazina hata usumbufu na nini. Unaweza ukaenda kulipia bango ukaweka. So Zamaradi ni kama alifumbua macho watu wengi sana na kuona hey, kumbe inafaa, kumbe inawezekana kumweka mtu yoyote kwenye mabango. Mwanzo alikuwa anaona kama hayo mabillboard waga ni kwa ajili ya matangazo ya kibiashara, mapepsi, mamitandao, manini, mavoda, mara manini. Lakini kumbe hata tu mtu binafsi unaweza ukaenda pale ukaweka chochote kile ambacho unajisikia kikakaa ndani ya miezi kadhaa au muda fulani, kama ni siku moja, siku mbili, mwaka, miezi, Ni wewe tu kutokana na vile ambavyo utataka. Utalipia pale kiasi cha pesa ambacho utaombwa kutokana na muda ambao unataka hicho kitu chako kikae pale, then unalipa, mambo mengine yanaendelea. Unaona bwana. Oh, ni kama kwa Harmonize Konde Boy alisema kwamba yeye bwana bango litakaa pale kuanzia huo mwezi wa 3 nadhani mpaka mwezi wa 11. Kwa kipindi kirefu sana, takriban miezi 7. Bango la KAJALA Masanja ambalo aliwekewa na Harmonize litaendelea kuwa pale, watu wataendelea kuliona. La Zamaradi Mketema sasa hivi nadhani lishatoka, muda wake ushaisha, kiasi cha pesa ambacho alilipia kimeshaisha. Kwa maana yake watu wengine wanaendelea, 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 wanaendelea. Mabango kama yote kuonesha upendo kwa wale ambao wanawapenda, au sio? So KAJALA Masanja pia ameona aonesha upendo kwa mtoto wake kwa kumfanyia surprise kitu kama hicho. Ni kitu kizuri sana by the way. Mtoto anafurahia na kuona anathaminiwa na anapendwa pia na mzazi wake. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema basi Zamaradi kazua baraa Bongo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba badala amjengee hata nyumba za wapangaji basi yeye anamwekea mabango. Naona, so nadhani kila mmoja jamani ana malengo yake mwenyewe binafsi. Usilazimishe kila mmoja awe na matazamio kama yako. Ukiona wewe unajenga sana nyumba za wapangaji, kuna wenzako wanafungua maduka. Kwa sababu PAULA ana maduka, anafungua sasa hivi duka. Ukiona wewe unafungua maduka, kuna wengine, usilazimishe kila mtu awe na maduka. Kuna wengine ambao wanafungua vitu vingine vya kuwaingizia pesa. Wengine wanafungua maviwanda huko. Kwa kila mmoja ana ndoto zake, sio? Usione nyumba za kupanga ndio kila kitu. Wengine wanaenda kununua mashamba huko. Wanajishughulisha na vilimo. Hawanunui, hawajengi hizo nyumba za kupanga ambazo wewe kwako unaziona ni dili. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.